Urusi achezea kichapo cha mbwa koko huko Lyman au Lyman. Wanajeshi wamekimbia na wengine mateka. Ni kawaida katika vita, lazima kipondo kitembee kidogo. Urusi wamepigwa vibaya katika jimbo la Lyman ama Lyman. Kama mtakumbuka mwanzo kipindi Ukraine anachukua jimbo la Kharkov kwa gharama kubwa na Zelensky kupoteza wanajeshi 3,000. Lakini walipata mafanikio makubwa kwa kuchukua vijiji zaidi ya 4,000 na ukubwa wa Kim F6. Nilisema ya kwamba adui amepata nguvu kubwa na adui ameusoma mchezo na baadhi ya mapungufu ya wanajeshi wa Wagner. Na punde tu baada ya Ukraine kumshangaza Vladimir Putin, tulishuhudia Ramzan Kadyrov akiongea kwa uchungu na hasira ya kwamba kuna udhaifu upo katika baadhi ya makamanda, na tuliona Kadyrov Ramadan akitoa vikosi vyake zaidi ya 10,000 kwenda kuongeza nguvu na kulinda heshima ya bosi wake Vladimir Putin. Na siku chache baadaye tuliona Marekani amemwekea vikwazo Kadyrov Ramadan na watoto wake kama kujibu mapigo. Fahamuni ya kwamba Urusi hana umiliki ndani ya Donetsk yote, na mpaka sasa Urusi ameshindwa vita katika mji wa Izium. Na usiku wa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2022 Zelensky ameupiga mwingi na kuwadhibiti vikali, na zaidi ya wanajeshi 1,000 wamezingirwa, na kamanda wa Urusi ameonekana kusalimu amri na baadhi ya wanajeshi kukimbia kwenye makazi ya watu, huku vikosi vya NATO vikiendelea na msako mkali wa nyumba kwa nyumba baada ya kubaini kwamba wanajeshi wa Urusi wamevaa nguo za kiraia na kujichanganya na makazi ya watu. Urusi amepoteza tena katika mji wa Lyman, na taarifa hizi zimethibitishwa pia na serikali ya Moscow na vyombo mbalimbali vikubwa ulimwenguni. Na hii siyo habari njema kwa Moscow. Siku ambayo Vladimir Putin ni mtata na mtakatifu wa vita akiwa anahutubia taifa baada ya annexation ya majimbo manne muhimu ya Ukraine, niliona Kadyrov Ramadan anatoa machozi. Yale hayakuwa ya furaha hata kidogo. Maana baada ya Marekani kuingia moja kwa moja na kuiunga mkono Ukraine, tumeona wazi ya kwamba mchezo umebadilika mno, na labda sasa ni wakati muhimu wa Vladimir Putin kubadilisha mbinu za kivita, maana adui amepata nguvu maradufu zaidi. Lakini pia taarifa zinasema ya kwamba makamanda wa Urusi wamehujumu harakati na kisheria ni marufuku kwa wanajeshi kusalimu amri kama hakuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kwangu mimi ni changamoto tu za kawaida, na ndiyo maana nilipata wasiwasi baada ya kuona Urusi ameachia Kharkiv na kuondoa vikosi vyake, maana Kharkiv ni jimbo lenye Warusi wengi, japo wengi wao waliingia Urusi. Katika hotuba ya Vladimir Putin alisema ya kwamba anakiri kuna makosa yamefanyika katika uwanja wa vita, hivyo akidai ya kwamba mapungufu hayo atayafanyia kazi. Lakini makosa ya kwanza ni kumwachia Ukraine Kharkiv, maana jimbo hilo lipo karibu na Donetsk. Hivyo mpaka sasa wanajeshi wa Ukraine wamevunja ngome ya Lyman na kusonga mbele ndani ya Donetsk. Na mpaka sasa asilimia 50 ya Donetsk ipo chini ya Ukraine na asilimia 50 ipo chini ya Urusi. Bado ngoma ni mbichi. Nilisema mwanzo ya kwamba kwa nini vita vimekuwa vigumu ni kwa sababu Urusi sasa hapigani na Ukraine. Hapana, Urusi anapigana na Marekani. Yaani Zelensky yeye anasimama kama refa wa mechi ya Simba na Yanga. Yaani Zelensky ni mbwa koko anayebweka, lakini mchora ramani ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Sasa lazima Vladimir Putin akaze sana, maana kushindwa kwake ni hatari kwake na kwa Moscow na kwa ujumla. Lakini ninachokifahamu ya kwamba Vladimir Putin na Urusi kwa ujumla ni watu ambao wanapenda vita vya muda mrefu, na kuna uwezekano mkubwa Vladimir Putin akatangaza vita kamili na kutumia makombora mazito kama anavyopendekeza Kadyrov. Ni nini kimemtokea kamanda wa Urusi na je, nani kawaroga? John Kissinger anasema ya kwamba sio busara kwa sasa kuingiza Ukraine katika umoja wa kujihami, yani NATO, maana itakuwa ni sawa na upuuzi mtupu. Na John Kissinger anasema Washington walifanya makosa makubwa sana, maana baada ya USSR kusambaratika, Marekani alipambana sana na kuingiza mataifa yote ndani ya umoja wa manyang'au ambao ni NATO, na kitendo cha Marekani kuyalazimisha former Soviet countries kwa wanachama wa NATO Kulimfanya Urusi kukosa imani na usalama dhidi ya majirani zake. Hivyo na hapo ndipo ulipoibuka utata kati ya Marekani na Urusi ambao umepelekea mvutano ambao hautakwisha daima. Maana tumeona Zelensky ameomba kujiunga na NATO. Maana yake ni kwamba Zelensky anataka kuingiza Ulaya katika mtafaruku mkubwa barani Ulaya na kuingiza katika vita bila wao kujua. Mfadhili mkubwa wa mapambano haya ni Marekani na sio mwingine. Na kwa ujumla wake hasira za Kadyrov zinasikika zaidi kuliko hasira za Vladimir Putin. Maana Kadyrov anaona nguvu anayoitumia Vladimir Putin ni ndogo mno. Hivyo anataka Vladimir Putin kutumia hata nyuklia ndogo ndogo, lakini tunaona sio operesheni tena, bali ni vita kamili. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo majimbo yote manne yamethibitishwa na bunge la Urusi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Nikwambie hivi, usikose kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, upate kujifunza mengi zaidi na mapya ambayo hukuwahi kuyasikia. Bei ni rahisi tu, yani pesa ya mtoto wa mkulima ni shilingi 25,000. Piga namba 0762 155025 na 0787 145265. Jina ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Email ni mpokibuya@gmail.com. Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.